Hayo yamesemwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Alhaji Othman Masoud Othman, wakati akitoa salamu zake kwa waumini mara baada ya kujumuika katika ibada ya swala ya Ijumaa iliyosaliwa katika Masjid Rahman, msikiti uliopo Mtoni Marine, wilaya Magharibi A, Kisiwani Unguja.
Ni uadilifu. Sijui nyinyi mtaiweka daraja gani iliyobakia kama upo, lakini umeondoka kwa kiasi kikubwa. Na kwa kuondoka uadilifu, moja linaondoka pia. Ukiondoka uadilifu, manake inaondoka imani, au ilitangulia imani kuhama, halafu ndio ukaondoka na uadilifu. Na ukiondoka uadilifu, manake hata mapenzi ya nchi pia yanaondoka. Mtu anatazama zaidi la kwake na manufaa yake kuliko la kuipenda nchi yake. Maana tunaambiwa kwamba kupenda nchi ni dalili ya imani.
Mheshimiwa Alhaji Othman amesema kati ya uwekezaji bora kwa ngazi zote za jamii ni pamoja na kuwekeza katika mbegu ya imani ambayo ni njia ya kuelekeza uzalishaji na upatikanaji wa raia wema, wafuasi wema na hatimaye viongozi wema.
Tuna maisha yamekuwa magumu, ni kweli magumu sana, lakini mtu akishakuwa na tatizo mara nyingi huwa anatafuta mtu wa kumlaumu, na mara nyingi tunaambiwa viongozi ndio wamefanya mchele umepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Sisi wenyewe hatujitafuti kwamba mchango wetu upi. Viongozi ni kweli wana mkono wao, wana sehemu yao, lakini suala la kujiuliza ni kwamba viongozi wametoka wapi?
Mara baada ya sala ya Ijumaa, Alhaji Othman alipata fursa ya kutembelea chuo cha Kiislamu cha wanawake kilichopo Mtoni Marine ambacho kipo chini ya jumuiya ya Assalam. Alhaji Othman ameeleza kuwa kumjenga, kumkuza na kumwendeleza mwanamke, ikiwemo kumpatia taaluma sahihi na mbinu za ujasiriamali, ni sawa na kuikuza jamii, nchi na kulijenga taifa kwa ujumla chini ya misingi ya maendeleo na maadili.
Wanawake na watoto katika imani, kwa sababu wao ndio watazaa wafuasi wema. Kwa hivyo kuwakusanya kina mama na kuwapatia elimu basi ni hakika ni uwekezaji mzuri sana, kwa sababu ndio tunatengeneza jamii iliyokuwa njema, ndio tunatengeneza viongozi wema, ndio tunatengeneza wafuasi wema vile vile.
Katika salamu zake mbele ya hadhira ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, viongozi na wanachuo, Katibu wa Jumuiya ya Assalam Sheikh Hassan Rashid Mohamed amesema hatua ya mafunzo ya imani na ujasiriamali kwa kina mama chuoni hapo imelenga katika ukombozi wa kweli wa mwanamke na kwa nyanja zote za maisha ya jamii ndani na nje ya visiwa vya Zanzibar.
Wanasoma masomo ya dini lakini na mafunzo ya amali kuwajenga wao baada ya kumaliza hapa waweze kujitegemea. Na alhamdulillah kama ulivyoshuhudia, lakini tutaboresha kwa kadri ya hali itakavyoturuhusu.